Tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebe, hata sasa wewe. Sing it. Hata sasa wewe Ebeneza, hata sasa wewe tulipofika, hata sasa wewe Ebeneza, si hata sasa wewe tulipofika, hata sasa wewe si ndipo niseme hatua hii moja nasema ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, na madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, na madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Sing it, 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Sing it, 1, 2, 3, 4. Tunakwenda kusema hivi. Tuhitaji hatua tano ndipo tuseme, hatua ni moja twasema ni yeye. Si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zake tumefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, na madogo ni wewe. Si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Kwamba mahali ulipo sio pako, hapo uliposimama sio pako, kwenye hapo ulipokaa sio kwako. Naiona nguvu ya kukuinua kwa maradufu zaidi hapo ulipo. Nami ninatamka neno hili ya kwamba wale waliotengwa sawa sawa na wito ulioitiwa, sawa sawa na neema iliyo ndani yako, acha Mungu akaachilie hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Wale watu 10 ambao kuna vita kwenye maisha yao, na achilie hiyo neema ya kuondoa.
Baba aliponiambia kwamba nitasimama, nikaona hicho kitu kinasema ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno ambalo tutajifunza siku ya leo kwa kifupi, kichwa cha somo nimesema kwamba nimeandika kuweka tumaini kwa Mungu. Na wakati nilipokuwa nikiandaa hili neno ndani ya moyo wangu, nikanaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba tupo na tunatembea, na ni hatari kubwa sana kwa mtoto wa Mungu katika safari. Hii ni safari yetu ya wokovu au katika safari. Na tunaposema katika safari, una mipangilio ya ndoa, una mipangilio ya kusoma, una mipangilio ya biashara, una mipangilio ya kazi. Lakini ikifika huko njiani, hakuna kitu cha hatari na kikubwa sana kwenye kinacholeta athari kwenye maisha ya mwanadamu, mtu anapofikia hatua au mtu anapofikia hali ya kukosa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unapokosa matumaini ni kitu cha hatari sana. Uko ndani ya safari, lakini imetokea dhuruba, imetokea msukosuko, imefika hali ya kukata tamaa.
Ya kwamba sitaokoka hapa, ya kwamba sitafikia kule ninakokwenda. Kwa hiyo lazima tuweke matumaini. Nataka kusema na wewe mtoto wa Mungu, kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Najua tunapookoka ndio mwanzo wa changamoto, ndio mwanzo wa kupitia katika vitu mbalimbali kwenye maisha yetu. Lakini katika mambo yote ambayo tunapitia katika maisha yetu, nataka niseme na wewe, usipoteze nini? Usipoteze matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na moyo wa mtu ambaye umepoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupungiane mkono hewani. Haijalishi umepoteza matumaini kwenye kazi, haijalishi umepoteza matumaini juu ya biashara, haijalishi umepoteza matumaini kwa watoto, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi, haijalishi ni biashara, lakini Mungu anataka aseme na moyo wako wewe ambaye leo umefika mahali umeishia njiani, huoni kwenda mbele tena, kurudi nyuma uwezi, lakini uko katikati sasa, kwa sababu tayari yale matumaini ya lile jambo lako, yale matumaini ndiyo umeomba, umefunga, lakini umefika mahali, umefika hali ya kufanya nini? Ya kupoteza matumaini. Na ni mpango wa Mungu ya kwamba wewe usiishie njiani. Na anasema kuweka matumaini kwa Mungu. Naposema kwamba kuweka matumaini kwa Mungu, kuna wakati ambapo unawezekana umeweka kweli tumaini kwa Mungu, mipango yako na ndoto yako na kila kitu, lakini kuna wakati adui naye, ujue kwamba adui naye yupo, anaweza akanyaka ufahamu wako, anaweza akanyaka yani akili yako ikakutoa katika yale matumaini ambayo umeweka mia kwa mia kwamba unamtumaini Mungu, akakuondolea lile tumaini kwa Mungu na akakutoa nje ya tumaini la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mpango wa Mungu ya kwamba wewe uweke matumaini. Haijalishi unapitia vipito gani, haijalishi unapitia vitu vya namna gani, lakini mpango wa Mungu anataka wewe uwe na matumaini. Na kabla hatujaingia kwenye somo, nataka uangalie vitu kama vitatu. Andika hapo ya kwamba Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Yaani lazima tunapoweka matumaini, huyu mtu, huyu Mungu tunayemwekea matumaini ni Mungu wa namna gani? Lazima wajue kwamba huyu Mungu ambaye anasema weka matumaini kwa Mungu, ya kwamba Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Pili, Mungu ni Mungu asiyebadilika. Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu ni Mungu asiyebadilika. Ndio maana tunaweka matumaini kwa sababu Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu ni Mungu asiyebadilika. Kwa nini tunaweka matumaini kwa Mungu? Kwa sababu Mungu si kigeugeu. Mungu sio wa kigeugeu. Yaani Mungu sio mtu ambaye anageuka geuka. Mungu sio wa kigeugeu. Mungu ni Mungu asiyejuta. Mungu ni Mungu asiye mbali, ni Mungu aliye karibu. Mungu ni Mungu asiye mbali, Mungu ni Mungu aliye karibu. Tutakapokuwa tumejua hivi vitu, alafu kitu cha mwisho kwamba kuna vingi, lakini kwa leo, Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo kwa sifa hizo ambazo lazima utambue na ndio zitakufanya wewe ubaki ukimtumaini Mungu, ya kwamba Mungu ni Mungu asiyebadilika, Mungu ni Mungu asiyejuta, Mungu ni Mungu asiyesema uongo, Mungu ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa hizo sifa zinatufanya wewe sasa uweke matumaini. Na ni Mungu anayeweza, kama nilivyosema kitu kwanza, tunaweka matumaini kwa Mungu kwa sababu sio Mungu ambaye anashindwa shindwa. Miungu inashindwa shindwa, mizimu inashindwa shindwa. Kuna vitu ambavyo tunavitegemea lakini havina nguvu. Lakini kwa Mungu huyu ambaye tumeweka matumaini kwake, ni Mungu ambaye ana uwezo, ni Mungu ambaye anaweza kila jambo. Kwa hiyo tukishajua hizi tabia za Mungu, lazima tubaki sasa katika matumaini. Haijalishi katika lile jambo ambalo umeweka tumaini kwa Mungu, utakuja upepo wa namna gani, vitakuja vipingamizi vya namna gani, vitakuja vishawishi vya namna gani. Tukishamuelewa huyu Mungu ya kwamba ni Mungu anayeweza, nataka niseme kwamba Mungu tunayemwabudu, Mungu ambaye tumekubali kuacha vyote na tumekuja kwake, ni Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anayeweza. Na kama Mungu ndiye ambaye anaweza na ndiye aliyekuumba mpaka hapa ulipo, inatuondolea mashaka na inaweka sasa nguvu ya sisi kuweka Imani ndiyo ipo na ni vitu ambavyo kama vinaendana endana, lakini kuna utofauti. Imani inazungumza ni kitu ambacho kinatokea nini sasa, lakini tumaini ni kitu ambacho unakitarajia, yani kwa wakati bado ninaendelea kutarajia kitu. Nikatoa mfano, nitatoa mfano. Mfano mwanamke anapokuwa mjamzito, wakati tayari ujauzito umeingia ndani ya mwanamke, ndani ya hii safari ya mwanamke ambayo anaiendea kwa muda wa miezi 9. Mimi nasema kwamba kwa ufahamu wangu, sio kwamba ana imani. Huyu mwanamke muda huu anaoishi, anaishi katika matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa punga mkono hewani. Huyu mwanamke muda huu ambao yuko mjamzito ndani ya miezi hii 9, sio anaishi kwa imani. Ana matumaini. Anatembea ndani yake akiwa ameweka tumaini ya kwamba hii hali nilionayo, hiki kilichoko ndani ya tumbo langu. Anatembea huyu mwanamke anatumaini ya kwamba kwa wakati ujao, haijalishi ninapita katika vipindi vigumu, haijalishi kuna mambo napitia. Tunajua kwamba mjamzito, mama mjamzito anapitia nyakati tofauti tofauti. Kuna vitu ulikuwa unapenda kula unakuta unaacha. Kuna kutembea ambako ulikuwa unapenda kutembea vizuri umenyooka, lakini zinaanza hali zinaenda zinafanya nini? Hali zinabadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hali zinabadilika badilika katika ile safari ya mwanamke ambayo ni mjamzito, lakini tumaini lake lipo tu. Huyu mwanamke ana kitu cha tofauti, anatumaini ya kwamba kuna wakati kwa mikono yangu nitafanya nini? Nitapokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kutumaini, yani tumeomba na tuna imani, lakini baada ya kuomba na ile imani ambayo tulionayo sasa tunabaki katika nini? Tunabaki katika hali ya matumaini ya kwamba iweje, iwahi au ichelewe, lakini bado tunatumaini katika kile ambacho tumemuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana. Unabaki katika hali ya kutumaini, kwa sababu katika yale ambayo umeyaomba na umeamini ndiyo, lakini hapa utakuja upepo wa mbisho, lakini hapa vitakuja vitu vya kukukatisha tamaa, lakini hautakiwi kukata tamaa kwa sababu tayari matumaini, unatumaini ya kwamba kesho na kesho kutwa bado kuna nini? Kuna kesho yangu. Kwa hiyo huyu mwanamke anakuwa na tumaini ndani ya kwamba kuna wakati na saa ambacho mimi nitapokea muujiza wangu. Kwa hiyo ni wakati ambao unautarajia, wakati ambao unakuja. Na kitu kingine cha pili, nitoe mifano hiyo afu tutaingia kwenye neno. Kitu kingine kinachofanania na tumaini ni sawasawa na mtu mkulima. Mkulima huwa hachoki, atapanda tena, atapanda tena, mbegu zitaota, atapalilia tena, atapalilia mpaka palizi ya mwisho. Hatimaye huyu mkulima mpaka anafikia hatua anafanya nini? Anavuna matunda au anapata yale mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya hii safari ya mkulima sio anakuwa na imani, lakini kipaumbele cha pale ni matumaini. Yaani hachoki, anaendelea kuwa na matumaini ya kwamba hii mbegu niliyopanda japokuwa ni hafifu sana, lakini huyu mkulima ana imani, anatumaini ya kwamba hii mbegu itakuwa, hii mbegu itazaa, hii mbegu itafikia mahali itazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatumainia kitu ambacho kinakuja kwa wakati. Yaani inakupa shauku ya kwamba kuna wakati tu hiki kitu nimeomba, naendelea kutumaini. Ni kama tumaini linaleta kitu kama kuatamia. Umeomba lakini sasa ile tumaini linafanya unaatamia kile kitu. Pili, tumaini ni kitu cha kungojea. Kama nilivyosema, mkulima anakuwa anangojea, anabaki katika matumaini, anangojea. Mama mjamzito ni mjamzito, lakini anakuwa anangojea. Na tumaini hili pia limebeba uvumilivu. Tumaini lazima liwe na uvumilivu ndani, kwa sababu kile kitu unachokingojea unatumaini ndio, lakini kinaweza kikachukua miaka, kinaweza kikachukua miezi, kinaweza kikakuchukulia muda. Kwa hiyo ndani ya tumaini umeomba ndio, umefunga ndio, una imani, lakini lazima pawepo ndani uvumilivu. Na kuna vitu vingine vinachukua miaka. Tunaona hata kwenye Biblia kuna vitu vingine watu waliomba vilichukua miaka, vilichukua miezi, vilichukua siku. Tunaona hata Hana alikuwa hana Tu ya kwamba kuna wakati Mungu atanisikia, kuna wakati Mungu atanipa mtoto. Kwa hiyo lazima unaposema tumaini, lazima uwe na ile hali ya nini? Ya uvumilivu. Na kitu kingine, tumaini huzaa matunda. Hii tumaini, unapokaa katika hali ya tumaini, mwana wa Mungu, lazima matunda. Umeshavumilia, umeshangojea, unabaki katika hali ya lazima unangoja. Yaani ina maana tunangoja. Baba Mungu akubariki. Naona tu baba anasema ngoja niondoke, naenda huko Sungwi. Ngoja niondoke, naenda huko Sungwi. Anavumilia, anaenda. Mwaka huu imekuwa ni ngumu, lakini siku ya siku unaona ndani ya ule uvumilivu baba anakuja na nini? Anakuja na miogo, tunakula miogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa ilipo amekaa katika hali ya uvumilivu. Mwaka jana nilikatua sikupata, mwaka huu silimi. Lakini ile hali ya kuendelea kuvumilia tena na hali ya kuendelea kungoja. Kwa hiyo lazima kuwe na hali ya kungojea. Kwa hiyo lazima kuwe na hali ya kuvumilia, kungojea kwa wakati na kuzaa matunda. Na pia kukuzaa nini? Inazaa matunda. Hicho ni kitu ambacho ni mambo machache tu ambayo ninataka niseme na wewe. Watu wengi, watoto wa Mungu, tumekosa hivyo vitu. Kuanzia ile moja, namba moja, sifa za Mungu. Tunafika mahali tunaenda kwa kupapasa, na wakati mwingine tunaenda mahali pa kumzoea nani? Pa kumzoea Mungu. Tunaona kwamba Mungu hawezi. Tunaona kwamba ahadi za Mungu sio kweli. Na unafika mahali Mungu ni muongo. Mbona ameniahidi juu ya ndoa? Mbona ameniahidi juu ya watoto? Mbona ameniahidi juu ya kazi? Mbona sioni kutimia? Tunashindwa na uvumilivu. Tunashindwa na kuwa na moyo wa kuvumilia. Hatutaki kuvumilia. Kanisa la sasa tumepoteza ile neema ya uvumilivu. Na Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu hajawahi kujuta kama nilivyosema. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Lakini uvumilivu, ile subira ya kukaa na kungoja kwa wakati imetushinda wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka unapoomba, unaomba leo, saa hii na wakati huu vitendeke. Vitendeke kwa wakati huu na saa. Lakini sio kweli wana wa Mungu. Na ndio maana tunatakiwa kujifunza masomo haya ya kwamba tuwe na ile roho ya nini? Ya kuweka tumaini. Tumaini halitayari. Tumaini, mwenye tumaini hakati tamaa. Mwenye tumaini havunjiki moyo. Tumaini linabaki, unabaki kuamini Mungu. Tumaini linabaki kwamba wewe wakati wako upo. Tumaini linasema ya kwamba Mungu atafanya kwangu. Tumaini haliangalii mazingira. Tumaini haliangalii ya kwamba uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe, umeweka wapi matumaini? Matumaini yako wapi? Umeweka wapi tumaini lako? Umeweka wapi tumaini? Iwe kwenye ndoa, umeweka wapi tumaini? Umeweka tumaini kwa mganga? Umeweka tumaini kwenye vitu? Tukiangalia kwa hali ya sasa kama kanisa, naongea kama kanisa, tumepoteza tumaini. Tumeacha lile tumaini la kumtumaini Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie neno la Mungu kwenye ile Methali sura ile ya 3 mstari ule wa 5 hadi wa 7.
Mithali 3 mstari wa 5, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Amina. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya matumaini, ina maana unaposema habari ya tumaini, mimi natumaini ngazi hii. Ina maana hii ngazi nimeishikilia au nimetumaini hii nguzo, hii nguzo ndio tumaini langu. Ina maana unaitumaini kwa moyo wako wote. Katika tumaini sio kwamba unatumaini leo, yaani unasema namtumaini Mungu, lakini kuna vitu vya pembeni ambavyo unavitumaini. Hiyo sio tumaini. Tumaini nalo liongea ni wewe 100% umeokoka maisha yako yote. Yaani umeweka tumaini kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Usipoteze tumaini, utakuwa
Biblia inasema asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahia sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Mfalme akaamuru.
Basi hapo hapo. Hapo mwisho anasema kwa sababu alikuwa anafanya nini? Anamtumaini. Anamtumaini Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwa kifupi kwa habari ya Danieli. Danieli wakati ule wa mfalme Dario ilitolewa nini? Marufuku ya kwamba asionekane mtu anafanya nini? Anaomba. Na mfalme pia akawa amekubali, na mfalme pia akawa ameweka sahihi. Ina maana hili neno ndivyo lilivyo, halikanushiki. Na mtu yoyote atakayeonekana akiomba lazima huyu mtu atakamatwa. Lakini Danieli tunaona kwa sababu Danieli ya kule kumpenda Mungu, Danieli hakuacha. Danieli aliendelea kuomba na madirisha anasema yakawa nini? Yakawa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba kwa sababu ile sheria ilikuwa imeshatolewa, Danieli kweli alikamatwa akatupwa katika midomo ya simba. Lakini tunaona usiku ule mfalme alighadhibika, mfalme alipata shida sana kwa habari ya Danieli, sababu mfalme alikuwa anajua kabisa Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nataka na wewe leo uondoe Danieli, ujiweke wewe ambaye uko mahali ambaye ni mtumishi wa Mungu. Na unapokuwa mtumishi wa Mungu usizani kwamba hupiti. Tatizo ni kwamba tunaona kwamba Mungu anapokuita kwenye neema ya utumishi unafikiri kwamba hupiti, lakini unapokuwa katika neema ya utumishi bado kuna vitu utavipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna vitu ambavyo utapitia, ndio maana unahitajika kukaa katika hali ya matumaini ya kumtumaini Mungu na kumngojea Mungu. Lakini tunaona Danieli haikumpa shida kwa sababu Danieli alikuwa anamtumaini Mungu. Danieli kwa nini? Alijua ya kwamba Mungu yupo. Danieli alijua ya kwamba Mungu anaweza kila kitu. Danieli alijua kwamba Mungu ni Mungu aliye karibu. Danieli alijua ya kwamba Mungu ni Mungu asiyejuta. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sifa ambazo nimetamka za Mungu, Danieli aliziweka nini ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliona muujiza huko nje, na wewe ambaye hujauona utauona muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaangalia siri kubwa ni nini? Siri kubwa ni kuendelea kutumaini. Bwana Yesu asifiwe. Utumaini kule kumtumaini Mungu, kuendelea kutembea ndani ya lile tumaini. Kuna kuchekwa, kuna kudharaulika, kuna kusemwa, kuna kusemwa huku na huko. Nikaanza tafakari huduma toka imeanza. Nikasema jamani, hebu tuendelee kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na wewe ambaye umevunjika moyo, Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wewe ambaye umepoteza matumaini yako. Nasema na wewe ambaye umefika mahali umekata tamaa, usivunjike moyo. Usikate tamaa. Tutakuwa hatuna kitu kwa sababu tutakuwa tuko peke yetu katika kazi tunazozifanya, katika kila jambo ambalo tuko nalo, tunakuwa ni kama fukara nyikani. Na mema yanapokuja hatutaweza kuyaona kwa sababu tayari tulishaondoa matumaini. Mfano, Mungu ameshatutabiria kwamba tunaenda kufanikiwa. Yule ambaye anashikilia lile neno ya kwamba anaenda kufanikiwa na anafanya kazi kwa bidii, lazima atayaona yale matunda, sababu tayari umeshaweka tumaini ya kwamba mimi namtumaini Mungu juu ya biashara yangu, mwaka huu sitakuwa kama nilivyo. Lakini tunaposhindwa kumtegemea huyu Mungu ambaye ametuasa, ambaye ametupa neno la kinabii, tunapokosa kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu, utaona matunda kwa wale ambao wameweka imani, kwa wale ambao wameweka matumaini, utaona wanaanza kushuhudia, utaanza kuona wanaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapoacha kuweka tumaini kwa Mungu na kumtegemea Mungu, ina maana yale matunda au mambo ambayo Mungu amekusudia tuyaone kwenye maisha yetu, tunapopoteza matumaini kabisa. Mimi nakwambia, yani tunapopoteza matumaini hatutaweza kuziona baraka za Mungu. Hatutaweza, maana Mungu anapokuja anakuja tumevunjika nini? Tumevunjika moyo. Anakuja tumeshaondoka kwenye tumaini, tumeelekea upande mwingine. Kwa hiyo anasema tutakuwa kama fukara nyikani. Anasema lakini anasema kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Wangapi unataka mwaka huu uishi maisha ya kumtumaini Mungu? Anasema amebarikiwa. Kwa hiyo kumbe kuna baraka kwa mtoto wa Mungu ambaye anaishi maisha ya kumtegemea Mungu, maisha ya Mungu. Na huo ndio mpango kamili kwenye maisha yetu ya wokovu, ya kwamba ni mpango wa Mungu tuishi katika hali ya kumtumaini Mungu, tuishi katika hali ya kumtegemea Mungu. Na tunapofika mahali tumeshaweka tumaini au mategemeo yetu kwa Mungu, usijiulize ulize tena maswali, usiwe na tena na hoja nyingine. Ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ambavyo umeenda kwa mkubwa au rais au niseme hata mimi kwangu na jambo limenishinda, lakini vile naheshimu mafuta, naheshimu neema iliyoko ndani ya kuhani. Unajua ukitoka nyumbani unajisikiaje kwamba hili jambo napeleka kwa mchungaji? Ukishaweka lile jambo tena unakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi kwa Mungu, ya kwamba kumbe tunapofika mahali tunamtumaini Mungu, ya kwamba Mungu nakutumaini wewe juu ya ndoa yangu, nakutumaini wewe juu ya watoto wangu, nakutumaini wewe juu ya kazi yangu, nakutumaini wewe juu ya biashara yangu, nakutumaini wewe Mungu 100% nakutumaini Mungu, nakutegemea wewe. Mungu anapoangalia moyo wako umejikita kwako, anaangalia John anazunguka, nikimwangalia John hana cha kutegemea baba au mtu yoyote, huyu mwanangu ameweka tumaini la kunitegemea mimi mia kwa mia. Mungu hawezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi. Mungu ni mwaminifu, tena anapendezwa na wewe anapoona unaweka imani ya anapoona unatumaini la kumtegemea yeye mia kwa. Tuangalie kwenye Isaya 12, Isaya 12 mstari ule wa pili. Isaya 12 mstari ule wa pili.
Tena Isaya 12 mstari wa pili, Biblia inasema, tazama, Mungu ndiye wokovu, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumainia wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Naona asante.
Basi
Asante. Naona hapa Daudi tayari ameshajua. Daudi ameshatambua. Daudi ameshamuelewa Mungu. Daudi ameshajua ukuu wa Mungu. Tunaona wakati Daudi anaenda kupigana na nani? Na Goliati. Daudi tayari ameshamfahamu Mungu. Daudi tayari ameshamuelewa Mungu ukuu wake. Daudi ameshajua ya kwamba Mungu ndiye mwamba wake. Daudi ameshajua ya kwamba Mungu ndiye wokovu wake, ambaye alimpigania na simba, ambaye alimpigania na nani? Alimpigania na dubu. Na ndio maana hapa Daudi anasema, tazama, anasema tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Kwa hiyo tunaona tunapoweka matumaini kwa Mungu, hofu haitakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana. Hofu haitakuwa ndani yetu. Kwa nini tuna hofu? Kwa nini tunaogopa? Lazima kama hatujaweka tumaini kwa Mungu, ina maana kama tunaenda wenyewe, ina maana tunafanya wenyewe, ina maana tunafanya kitu wenyewe, ina maana tunaenda kwa akili zetu wenyewe. Lakini kama anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Daudi hapa aliona hakuna msaada mwingine. Daudi aliona hakuna makimbilio mengine. Daudi aliangalia kushoto, mashariki, magharibi, akaona sina mahali popote pa faraja, sina mahali popote pa tumaini. Daudi anatambua, anasema nimekutumaini wewe wala sitaogopa. Kwa hiyo kumbe tunapoweka matumaini kwa Mungu, mia kwa Mungu, Mungu muumbaji, Mungu mwenye vyote, Mungu anayeweza mambo yote, hatutafanya nini? Hatutaogopa. Na mimi nataka mwaka huu tuende kwa njia tofauti. Nataka mwaka huu vile ambavyo vimetutisha, vile ambavyo tumefika mahali tumetembea, tumeogopa kwa sababu ya kupoteza matumaini, lakini mwaka huu tukatembee kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika jambo, katika kila jaribu, katika kile unachopitia, katika wito mkuu ambao Mungu amekupa, unaanza kwa shida, huduma unaianza kwa shida, wito Mungu ambaye ameweka ndani yako, kuna vitu vya kukutisha, kuna vitu vya kukatisha tamaa, lakini nataka nikwambie ya kwamba mwaka huu kama tulivyotabiriwa katika madhabahu, ni mwaka wa tofauti, ni mwaka wa neema kwenye maisha yako, ni mwaka ambao unatakiwa utembee kwa ujasiri, ni mwaka ambao unatakiwa sio tena kwenda kwa unyonge unyonge, ni mwaka ambao tunatakiwa kwenda katika hali ya viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati tena wa kuogopa, kwa sababu kumbuka ya kwamba Mungu yeye ni mkuu kuliko kitu chochote ambacho unapitia. Tutakapojua ya kwamba Mungu uliye naye ndani yako, Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye anasema atakalo kulitenda analitenda.
Shinda kwa nini? Kwa ujasiri. Unakuta mtu ana ujasiri, unakuta mtu anajiamini. Mimi naona hata pale nyumbani watu wanapiga kisamvu, kisamvu pamoja na kunde, kisamvu, njege. Yaani mtu ana biashara yake, hana hofu, hana oga, hana mashaka. Yaani yuko nini? Yuko kazini. Yale maneno anayeyauza, yale maneno kupitia ule ujasiri, hana hofu, hana mashaka, yanamfanya huyu mtu lete huku, lete huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako wapi matumaini mwanamke? Yako wapi matumaini baba? Yako wapi matumaini mama? Usijiangalie jinsi ulivyo. Unajiangalia kijana jinsi ulivyo, unajiangalia mama jinsi ulivyo, unajiangalia baba jinsi ulivyo, unaangalia afya yako jinsi ulivyo. Mungu tunapoweka tumaini, hayuko kwenye afya, hayuko kwenye umri, hayuko kwenye uwezo, hayupo katika kile ambacho wewe unakiona. Yeye ni Mungu ambaye anapendezwa na yule mtoto ambaye biashara yako inamtumaini Mungu, ambaye kazi yako inamtumaini Mungu, ambaye ndoa yako inamtumaini Mungu, ambaye watoto wako wanamtumaini Mungu. Ni wakati wa kanisa, sio kwamba hupiti. Na ndio maana nikampa mfano mdogo tu wa Danieli. Danieli alipitia kwenye mambo magumu, na asingekuwa ameweka tumaini kwa Mungu, Danieli angesema mimi tena Mungu hapana, mimi utumishi tena hapana, mimi kuomba tena sitaendelea kuomba, acha niombe kutokana na sheria ya Wamedi iliyowekwa. Lakini kwa sababu alijua ya kwamba yupo Mungu anayeweza kubadilisha historia, anayeweza kubadilisha majira, anayeweza kubadilisha nyakati. Kuna wakati unalia, lakini ukiweka tumaini kwa Mungu sana, wakati unajikuta Mungu anaondoa hali ya kulia, anaweka hali ya kucheka. Kuna wakati unatembea umeinama, lakini unapoweka tumaini kwa Mungu, oh, unatembea kifua mbele kwa sababu yako matumaini. Watu watakuuliza, mbona una furaha, mbona una amani, mbona umebadilika? Lakini sema ni wakati nimeweka tumaini kwa Mungu. Nilikuwa nina hofu, sijui kama nitaolewa, sijui kama nitaoa, sijui kama nitapona ugonjwa huu, sijui kama nitaendelea na huduma, lakini sasa nimetia nanga ya kwamba iwe ni mchana, ya kwamba iwe ni jioni, ya kwamba iwe ni usiku, oh, sitasikia kitu chochote. Oh, nimeweka matumaini kwa Mungu. Nimeweka matumaini kwa Mungu. Ni wakati wa kanisa wa kubadilika, sio wakati wa kurejea tulikotoka. Ni wakati wa kusonga mbele, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kujiamini ya kwamba tunaye Mungu. Daudi alijua ya kwamba, akasimama kwa Goliathi akasema, wewe Goliathi usiyetahiriwa, wewe unayetukana jeshi la Mungu. Anasema kumbuka nilimkamata simba, anasema kumbuka nilimchana chana dubu. Akasema wewe Goliathi ni nani? Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Oh, ni wiki ya kwanza tunaanza kwa ushindi. Haleluya wana wa Mungu. Oh, ni mwanzo mpya tumeanza kwa ushindi. Haleluya wana wa Mungu. Sio mwaka wa kulegea tena. Kile tu mimi kuna kitu nilipokiona kitu Shifta, sikumwambia bado. Nilipokiona kile kitu pale nje, nilisikia kitu ndani yangu kinacheza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zinduka. Anasema amka wewe usinziaye. Ni wakati wa kanisa kuzinduka. Ni wakati wa kanisa kufanya nini? Kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuamka, sio tena wa kwenda. Wewe ni mama wa kutegemewa, wewe ni mama mwenye nguvu katika familia. Usijione mnyonge mnyonge. Kuna kitu Mungu akiwa ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Ufanye kitu kwa akili yako, sababu yule aliye ndani yako ndiye anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wa kurejesha kanisa. Ni wakati wa kanisa tena kuweka kwenye matumaini. Sifa zile za kwanza. Kumbe tunatembea, kumbe Mungu yupo. Mungu yupo, alafu Mungu yuko pamoja na mimi. Natembea naenda ofisini ya kwamba sio niko peke yangu. Namtumaini Mungu. Hata ninapopita katika giza, mahali ambapo hakuna njia, kumbe Mungu nini? Naweka matumaini ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza wana Mungu. Twende kumalizia katika ile Ayubu, ni mistari midogo kutokana na muda. Ayubu sura ile ya 14 tutaenda kumalizia hapo. Ayubu 14 mstari ule wa 7.
Ayubu 14 mstari wa 7, Biblia inasema
Ayubu,
14 mstari wa 7, Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti, kwa kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipua.
naomba urudie tena kwa sababu utaishia hapo. Rudia tena hapo.
Anasema, kwani yako matumaini ya mti, Ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Tuishie hapo kwanza. Hebu ongea na jirani, sema kwa habari ya ndoa yako, yako matumaini. Ni somo hilo, unaongea na ndugu yako unamhubiria. Kwa habari ya kazi yako, yako matumaini. John, kwa habari ya biashara yako, yako matumaini. Mwambie binti wewe ambaye umekata tamaa ya kwamba bado yako matumaini. Mwambie kuna ugonjwa ambao umekutesa kwa mwaka huu, lakini mwambie yako matumaini. Umepoteza matumaini kwenye afya, yani afya yako imekuwa una magonjwa yanakutesa, lakini mwambie yako matumaini ya kupona tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwani yako matumaini. Ndio maana nikasema mwanzo kuweka tumaini kwa Mungu. Yako matumaini. Kazi ya adui ni kukukatisha tamaa. Kazi ya adui ni kukuvunja moyo. Na asilimia kubwa wengi tumefanya nini? Tumevunjika moyo. Kuomba kote nimeomba, nimefunga, nimemtolea Mungu sadaka, nimefanya, mbona sioni mabadiliko? Yaani imekuja hali ya kukata kosa. Kuja hali ya kukata tamaa, hali ya kuvunjika nini? Hali ya kuvunjika moyo. Lakini Mungu aliyeleta neno katika madhabahu hii, yeye aliyeninyima maneno mengine, amenituma leo kwako kupitia sauti hii ambayo ni neno la Mungu. Nazungumza na wewe kijana. Sijui nazungumza na nani. Aidha nazungumza na baba, aidha nazungumza na mtoto. Neno linazungumza na wewe. Upo kwenye ibada hii. Umefika mahali umepoteza matumaini. Umepoteza matumaini. Lakini kupitia neno la Mungu siku ya leo anataka urudi kwenye lile tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Anataka urudishe tumaini kwake. Lile tumaini lako ambalo umeanza nalo mwanzo, lile ambalo adui ameshalinyaka, hataki uendelee kutumaini, anataka urejee kwenye hilo tumaini. Kwa hiyo nimalize, anasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipua tena. Huwa napenda kuangalia miti misamvu na miti mingine hii. Ukikuta umekatwa, kama nilivyotoa mfano wa ule mimea, kwamba hapa hakuna matumaini tena, huu mti umeshakatwa, hautachipua tena. Lakini kumbe ndani ya ile tumaini, ule mti ambao umekatwa unafanya nini? Unakuja kuchipua tena. Halafu anasema machipukizi yake yanakuwa ni nini? Ni mengi. Unakuja mti uliokatwa katwa, mti uliokatwakatiwa, unapokuja kustawi, unapokuja kuchipua, unachipua tena kwa machipukizi makubwa na manene na ya hali ya juu. Unaenda kuchipua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wakati mwingine kupitia magonjwa, kupitia vitisho, kupitia kuvunjwa moyo, kupitia kukata tamaa, kupitia ule upepo wa mbisho ambao umepitia, ni hali ya kukatwa. Yani adui alikuwa amekukatilia mbali. Kuna wakati adui amekatilia uhai wako, amekatilia biashara yako, amekatilia mbali ndoa yako, amekatilia mbali afya yako. Lakini anasema kwa harufu ya maji, mimi naweza nikasema kwa harufu ya maji ambayo ni neno la Mungu lisiogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Kristo anasema kwa harufu ya maji, naweza nikasema kupitia neno la Mungu anasema utachipua tena. Nasema utachipua tena. Nasema utastawi tena. Ndoa yako itastawi tena. Watoto wako watastawi tena. Afya yako itastawi tena. Uchumi wako utastawi tena. Hebu mshangilie Bwana. Unaenda kustawi. Hebu simama, zunguka kwa watu watatu wanne, ya kwamba haijalishi ulikatiliwa mbali, haijalishi uliogopa, haijalishi ulivunjwa moyo. Mwambie tu jirani
Na wale waliopoteza tumaini. Naona watu waliopoteza matumaini, wengine mpaka wamefika mahali wamesema, Bwana Mungu umeniacha. Wengine wamefika mahali wamesema, Mungu kwa nini umeniacha? Wengine wamefika mahali wamesema, Mungu mbona hili na hili limenipata? Mbona nimekuita kwa nguvu zangu zote, lakini Bwana mbona umeniacha? Yes Lord. Acha tulia, haya machozi ni ya mwisho, hautalia tena. Nasema utalia tena. Nasema utalia tena. Yes Lord. Yes Lord. Yatosha Yawe. Yatosha mahali tulipo. Yatosha mioyo yetu kubeba huzuni. Yatosha mioyo yetu kubeba kilio. Yatosha mioyo yetu kubeba uzima. Rapo seketeremo, rapa saika yandaramo, rima shaika kuria. Sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nalipoteza tumaini, na sasa ninaliona tumaini jipya ndani ya moyo wangu. Ninakataa ile roho ya kupoteza matumaini. Nisaidie Bwana Yesu, nipe neema, nipe kibali, nipe neema, nipe uaminifu wako. Damu yako Kristo ikanioshe, nikawe na tumaini jipya, nguvu mpya, uaminifu mpya, kwa maana ninajua yote yatatendeka kwa ajili ya utukufu wako. Tulia katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyepoteza tumaini, mpe tumaini jipya. Kila aliyekata tamaa, mtie nguvu. Kila aliyepoteza kuishi, mpe kuishi maradufu. Katika jina la Yesu Kristo natamka na kuamini. Mtu mmoja aseme amen.